Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto na caption zake za Kiingereza.
Sasa hivi sisi tusha move into.
Watu wanamlalamikia kwamba sasa hivi amebadilisha lugha kabisa mazima.
Yeah, sasa hivi tunabadilika, tunatoka Tanzania tunaenda global.
Sasa msije mkachuja sasa ndugu yangu.
Useme ndo hivyo tena hapo, unaga ni ku maintain waga ni kazi sana. Yaani unajua
Mkafika kule kuchoka ni dakika.
Ni kazi hilo. Yaani unajua wanakuambia kwamba kuwa star sio kazi, ila kazi ku maintain kwenye ustar ndo kazi kubwa sana.
Na wanasema kwamba pia hata katika swala zima la pesa, kupata pesa sio kazi.
Sio kazi.
Kazi ni ku maintain ile pesa.
Ile pesa kwamba mtu yote anaweza akawa akamiliki pesa tena nyingi, lakini kuendeleza sasa ikawa ni consistency. Yani wewe maana yake siku zote upo, yani una pesa, uko vizuri nini, yani maisha yakawa ni mwendelezo, ndio inakuwa ni changamoto sana. Lakini ndio hivyo, mimi naamini Hamisa hatapoa kwa sababu akiamini kwamba bado sijafikia mafanikio ninayotaka. Yaani unajua kikubwa kwenye maisha usirizike, kuwa na tamaa kwamba mimi hapa sijafikia nakotaka kuwa.
Sawa, sawa.
Umeona? Kwa ndo wanasema kwamba ndo Diamond ndo siri kubwa ambayo yeye mpaka akafanikiwa kwenye maisha, kwamba Diamond amekuwa star, akatoa collab na watu wa nje, wakina P Square, wakina nani, akasema nini bado, yani hapa kina P Square sababu ni watu walikuwa ni wakubwa sana, unajua kitambo sana. Kwa Diamond kutoa
Alikuwa sasa amebakiza kubweteka na ameshamaliza game.
kwa manake ile ya kina P Square, wakina Davido nishapiga kazi kwa hiyo, lakini ni mtu ambaye yeye hajawahi kuridhika na mafanikio, kwamba sawa Davido, okay, sawa P Square, sawa Morgan Heritage, sawa sio wakina Rick Ross, wakina nani, wakina Ne-Yo, lakini bado yani anasikia vile ni bado niko chini, sijafikia level ambayo naitaka mimi kuwa. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Kwa maana yake ataendelea kupambana aweze kufika kule anakotaka kuwa. Kwa hiyo Hamisa, kwa sababu sisi tumeshafika kwenye the Shade Room, tuko kule kwenye mapeji makubwa duniani, sidhani kama ataridhika kwamba sasa hapa nimemaliza mchongo. Kama atakuwa na moyo huo, basi ndo ataenda kufeli kabisa na kurudi nyuma na kuporomoka, sio kushuka tena, anaporomoka chini. Lakini kama ataamini kwamba mimi bado safari yangu bado, hakika atafika mbali zaidi.
Bwana Hamisa ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram wa Kiingereza kwamba nimegundua kitu kimoja kwa kuhusu Mwenyezi Mungu.
Okay.
Nimegundua kitu kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba kama atakufanya uishi kwenye uongo wao, basi Mungu huyo huyo atawafanya waishi kupitia baraka zako.
Baraka zako.
Ana maana gani? Kwamba kuna watu wanakusema vibaya, lakini wanasema tu fresh.
Wanakuwa na kuongea, wanakusingizia.
Mungu awasamee na Mungu awabariki. Kwa unakuta wao wanaendelea kusurvive kupitia baraka zako ambazo unawaombea kama Mungu awasamee.
Okay. Sawa sawa. Au Mungu au una
Sawa na ile wanasema kwamba muombee adui yako aweze kuishi miaka mingi ili azidi kuona baraka ambazo Mwenyezi Mungu anazidi kukupatia.
siku nyingi. Okay.
Kwa hiyo unakuta au pia kupitia wale watu kwamba kuna kitu kimoja hivi nilishagawahi kukisoma sehemu kwamba unakuta wale ambao wana matendo mabovu, wana matendo mabovu,
Okay. Sawa.
unakuta wanaishi siku nyingi kwa sababu ya baraka ambazo wanakuwa wanazipata kupitia watu ambao wanawafanyia yale matendo yao mabovu, kwamba Bwana Mungu endelea kuwabariki, kwa sababu Mungu anasema usimwombee adui yako mabaya, muombee mema.
Mzidishie. Muombee mema. Okay.
Kwa hiyo wanaishi kupitia baraka ambazo unawaombea.
Kuna wengine pia wanasema kwamba Mungu, kama mimi nimekosea basi niadhibu, lakini kama mimi huyo hapo jamaa leo nifanyie hivi, amenifanyia kwa sababu kwa chuki zake, basi fanya chochote juu yake. Kwa hiyo unajikuta mtu kama manake amenuia kwamba kama mimi ndo nimekosea Mungu utaniadhibu, lakini kama yeye ndo mimi ameamua kunikosea kama makusudi, fanya chochote juu yake. Kuna wengine wanashindwa kuendelea kwa sababu ya mtu ulichomfanyia kibaya. Kwa hiyo vyote vinawezekana, mtu akakuombea au Mungu pia kwa sababu umemuonea mtu ukalipiza tena kitu kibaya kwa sababu ya kitu kile ulichomfanyia mwenzako.
Kweli. Maisha ni maisha haya Bwana hasa ya mbingu, yani maisha ya Mungu.
Okay.
Ni maisha fulani hivi ambayo ukiyafikiria unaweza ukachanganyikiwa. Na Mungu anasema kwamba hivi, anasema kwamba hata katika maombi yako Unatakiwa uombee pia watu wengine ndio wewe upate baraka kwanza.
Mambo ya Kwa sababu uweze ukakaa kwamba kila siku wewe kuna watu wanakuzunguka, kuna watu ambao kwa sababu tunaambiwa kwamba kuna wengine tu, katika imani zao wanawaambia kwamba ukiombea hata marafiki zako au ukimwombea mzazi wako, ndugu yako ambaye ashatangulia za haki, anapunguziwa adhabu ya kaburi. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu kwa hiyo unapokaa kila siku unapiga goti au unaweka mswala, ukawa Mungu nisaidie leo nifanye hiki na hiki, tayari unalala.
Usijiombee mwenyewe tu.
Kwa hiyo inabidi wakumbuke na wanaokuzunguka, wabariki familia zako, vitu kama vile.
Ndugu, jamaa, marafiki, mpaka maadui.
Kwa hiyo maana yake unaweza ukajikuta ukajiona wewe ni mwema, kumbe ni mwema, kumbe hujawahi kumwombea hata mwenzako hata siku moja. Unajiona kwamba mimi mtakatifu, kumbe unafika kule mwishoni, unafika mwishoni kule kwenye hukumu, unaambiwa mbona wewe kwako na binafsi sana.
Binafsi.
Yaani wewe ukutaka wenzako Na ulijua hiki na kwa nini kumfundisha hata mwenzako?
Unataka mwenyewe tu.
Kwa sababu unaambiwa ukijua neno la Mungu kalitoe kwa mwenzako ajue pia. Kwamba ukijua kwamba hivi kufanya hiki ni dhambi, alafu kakaa nacho, maanake wewe unataka yule mwenzako aangamie, apewe adhabu.
Kwa maanake na wewe mwisho wa siku
na wewe unakuwa mle mle. Kwa hiyo unapojua kitu, ndio maana sisi unaambiwa kwamba unapotoa neno la Mungu kumwambia mtu fulani, unapata thawabu kwa sababu umemkumbusha na unasikia watu wengi. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri sana wewe kama unafanya
Au ndo wale ambao unakuta wanaenda hata kwenye mabaa.
Kwa kama ukienda hata kwenye baa ukaenda kuhubiri kule, japokuwa kule kuna hatari ya kwenda kurudi na ngeo, lakini ndo ni vizuri zaidi. Lakini ukiwa na imani nenda ukahubiri. Usije ukaenda tu wewe mle imani yako ni ndogo, unajaribu ngoja ni test mitambo. Unaenda kuangalia afu kapigwa kule au kauawa, afu bado mwenyewe kwanza ukoja dhambi, ukaba ulikuwa na dhambi lakini tu ulikuwa tu test mitambo. Maana kwa jikuta umeuawa bure afu na dhambi kwamba niko bora hata hivyo alikufa, alikuwa anapeleka neno, kumbe hata neno lenyewe ulikuwa unapeleka bado ni muovu. Kwa hiyo kama ukifikia kuna sehemu hatarishi unapoenda kupeleka neno, basi upeleke ukiwa we mwenyewe kweli, yani wewe mwenyewe uko vizuri. Kwa hata kama ukija kwa wao kule, kwa sababu kule unapigia kelele mle watu wako unga, yani watu ni weupe mle, yani mtu ashavurugwa, yani mtu ameshapiga zake nne, ameshachanganya pale mara kivanti kashashusha pale konyagi nini, alafu unamletea bwana naye anasema, unashangaa tu hu, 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 chupi inakuja yani chini hapo mtu anaanza kunyoka, mwisho wa siku sasa tunasema RIP. Sisi hatunaga mambo mengi sana. Kwa hiyo Hamisa Mobetto anaendelea kutoa jumbe tofauti tofauti kwa watu ambao
za Kiingereza. Jamani, swala ni jumbe za Kiingereza, Sio za Kiswahili.
Za Kiingereza, sio za Kiswahili. Ameshatoka kule mambo ya Kiswahili Swahili nini za Kiswahili, tutashare baadaye kwa sababu Waswahili mshajua sana, ashaandika sana toka amefungua account yake Instagram kitambo sana. Kwa sasa hivi tunajaribu kushare mawazo tofauti tofauti ya kimombo ili muweze kujua kipi kinachomaanishwa na dada yetu Hamisa Mobetto, dada yetu ambaye ni balozi wa Hiari, dada yetu ambaye ni balozi wa Ya, dada yetu ambaye ni balozi wa kinywaji cha Brea, dada yetu ambaye ni balozi wa nini zile pads, dada yetu ambaye ni balozi wa nywele, ana kampuni ya Mobetto Style, ana hela yule mdada wa sasa hivi.
Naona sasa hivi una majina mengi kuhusu yeye.
Yaani huyo kwa mwezi akikusanya kusanya hela, pesa nyingi sana, maisha yanaendelea kama kawaida.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukuita tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.